Mara baada ya klabu iliyokuwa inawakilisha michuano ya kimataifa kunako nchi ya Tanzania, na pasina shaka yoyote unafahamu ni vilabu vipatavyo viwili, lakini moja ya vilabu hivyo ni Young Africans ambao walianzia kunako hatua ya awali na wamefanikiwa kucheza michezo ipatayo miwili, moja nyumbani kunako dimba la hayati Benjamin Mkapa na mchezo mwingine umepigwa pale Nigeria. Na kwa kitaarifa ambazo hunazo na mimi nakujuza moja kwa moja ni kwamba ameondolewa katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, na vyovyote vile hii ni moja kati ya nyakati bora sana pia kwa kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi na mwendelezo mzuri pia wa kile kinachoendelea kutikisa na kuweza kuteka na kuchukua nafasi kote kote, kwa maana ya taarifa ambazo tunazo, Young Africans wamefanikiwa kuondoka kwenye mashindano hayo kwa kufungwa mabao mawili, moja nyumbani nchini Tanzania, lingine wamefungwa pale Nigeria kwa siku ya jana, ambako tayari wameshakwisha kurejea nchini Tanzania kwa safari na ndege ya hapa nyumbani ya ATCL, na shirika la ndege la nyumbani kabisa ndilo ambalo waliondoka nalo, na hivyo tayari unaweza ukasema bye bye kwenye mashindano ya kimataifa. Mechi imeisha, Young Africans imetolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa. Kosa lilofanyika hapa taifa Afrika, kushinda ugenini ni ngumu sana. Poleni wananchi, jipangeni tena msimu ujao wa ligi ya mabingwa, lakini kwa msimu huu tuseme karibuni kwenye ligi kuu Tanzania bara, na pasina shaka yote wananchi wameanguka. So sad. Binafsi kiutendaji niliona wana dhamira ya kweli kuonja keki ya kimataifa. Kiutawala wamepambana sana kuboresha jitihada wafanye vizuri kimataifa, lakini wamekumbana na changamoto nyingi ikiwemo za kiufundi. Wajipange, wajifunze. See you next time. Teseme haikuwa riziki kwao. Nimepata nafasi ya kuweza kukutana na viongozi wengi wa Young Africans wakati wanajiandaa na msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Kiukweli walikuwa na kiu kubwa mno, wamepambana na kila nafasi waliopata kujenga timu kwa ajili ya msimu huu, lakini mimi nina imani hiki ambacho wamekiandaa hivi sasa, kama wakiwa wavumilivu mwendelezo, basi matunda yake watayaona. Naelewa ni kwa jinsi gani wameumizwa kuanguka kwenye hatua za awali hivi karibuni, lakini kikubwa waendelee kushikamana. Huu ndio mpira wa miguu, kuna wakati unakupa unachostahili na unakupa usichotarajia. Yapo mashindano mengine makubwa mbele ambayo mnaweza kuyapigania. Najua kuanguka huku kumewapa funzo ambalo pia kesho mtaumia kama silaha ya uimara. Poleni tena wananchi na kila laheri kwa msimu huu wa 21 na 22. Tarehe 25 wako na mnyama Simba ambako atakipiga kwenye mchezo wa ngao ya jamii katika ufunguzi, na hapo ndipo ambako shughuli inaweza kuanzia moja kwa moja mara baada ya kufungwa ama kuondolewa katika mashindano hayo. Kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa ofisa habari wa klabu hiyo, ameandika kwa ufupi sana alhamdulillah, na hakuandika kingine chochote, ubao ukiwa umesomeka 1-0, bao ambalo Young Africans walipigwa huko ugenini kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kuwapa nafasi Rivers United ya pale Nigeria ambako imeweza kuondosha katika mashindano, na hivyo sasa wakiwa kwa kiasi kikubwa wanayo nyakati nzuri Young Africans hivi sasa kuweza kujipanga na kuweza kuangalia ni wapo ambako walikwama. Swali kwenu hivi sasa, unahisi kwa nini wananchi wameondoshwa kwenye michuano ya ligi mabingwa raundi ya awali tu, tena bila kufunga goli lolote kwenye mchezo yoyote miwili? Shida iko wapi? Kocha mzuri wanaye, wachezaji wakubwa na wazuri wamesajili, timu waliokutana nayo ni saizi yao kabisa, wana viongozi wapambanaji na kila kitu. Tatizo liko wapi hapa kwa wananchi? Nini kifanyike waweze kufanya vizuri? Hili ni jambo ambalo pia linatakiwa kuweza kuzungumzwa mapema na kwa uwazi zaidi, huku pia tukiwa na masikitiko makubwa ya kueleza kwamba CAF Champions League Young Africans imekuwa timu ya kwanza Tanzania kutolewa kwenye michuano ya Afrika 21-22, na hii kwa kiasi kikubwa si taarifa nzuri sana, licha ya kwamba ndio changamoto na ndio soka lenyewe lilivyo. Tunapaswa kuweza kujiuliza mara mbili tatu. Kikosi kimewasili salama Dar es Salaam kitokea Port Harcourt, Nigeria, tayari mara baada ya kumalizana na mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa kandanda wa klabu bingwa barani Afrika, na kwa kiasi kikubwa pia, na unaweza ukasema kila kitu kinaweza kuwa kimeenda kwa nyakati tofauti tofauti, lakini vyovyote vile iko taarifa pia kumrejesha kocha Mrundi Cedric Kaze kurejea Young Africans kwa muda wowote kuanzia sasa. Hii ni kuja kuwa kama kocha msaidizi wa Nasreddine Nabi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu michuano ya kimataifa ndio hivyo, bye bye tena, shughuli imeshakwisha kuingia Masai na hivyo ni kuruka tu, shughuli imeingia Masai, kuruka ndo kuliko bakia, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kushuhudia Young Africans, moja ya timu ambazo pia zilikuwa zikitegemewa kuweza kufanya makubwa na kutarajiwa pia kwamba ingeweza kuleta changamoto na kuongeza kitu kwenye michuano ya kimataifa na kwa Tanzania pia kuweza kuitengenezea mazingira mazuri kama ambavyo wenyewe pia mazingira yalikuwa kwa upande wao, na hivyo tunaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kuja kuchukua nafasi na kuwa katika nyakati bora zaidi kwa upande huo. Lakini vyovyote vile ni kwamba mchezo umemalizika na kwa kiasi kikubwa wananchi mambo mazito huko Nigeria, na hatimaye kumalizika kwa dakika 90 ambazo zimeweza kuwapeleka nje ya ligi ya mabingwa katika hatua ya awali tu wananchi Young Africans. Na hivyo tunayo kila sababu pia kusema wajipange tena kwa nyakati zijazo, wajenge kikosi sasa. Ni nyakati nzuri sana za kuangalia ni kitu gani ambacho wakifanye, na hivyo pia kuweza kujiimarisha, kujiweka sawa na mengine yote yale ambayo yanafuata hivi sasa katika michuano ya kimataifa. Vyovyote vile, kila laheri kwa timu zingine zinazoendelea kuwakilisha ikiwemo Biashara United kuna kombe la shirikisho, Azam ambao wamefanya vizuri pia, lakini Simba ambao wanatarajiwa pia kucheza michezo wao ya ligi ya mabingwa mwezi Oktoba tarehe 15 au 17 hivi, na pasina shaka yote ratiba zinakwenda vizuri na tunashuhudia watacheza tayari na Galaxy ambayo tayari wameshakwisha kumfahamu mpinzani wake ambaye naye amevuka kunako hatua hiyo ambayo ilikuwepo. Lakini vyovyote vile klabu ya Young Africans imetolewa rasmi katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kupoteza michezo yote miwili nyumbani na ugenini, na hivyo pia hii ni taarifa ngumu kidogo kuweza kuipokea kwa maslahi mapana zaidi ya nchi, kwa maana kwenye michuano hii. Lakini pia tukiangalia vyovyote vile kile ambacho kinaweza kuwa kina nyakati nzuri kwa upande wao, lakini vyovyote vile ukitengeneza ule uhusiano mkubwa baina ya namna kikosi chao kilivyo, lakini vyovyote vile pia namna ambavyo walijipanga kuweza kuonesha mwendelezo mzuri wa kiwango bora na kile ambacho walitaraji kwamba kingeweza kuwa kwa upande wao. Lakini matokeo ndo hayo, na mwisho wa siku ndo ligi ya mabingwa hiyo barani Afrika, tuseme till next time, ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa hivi sasa, licha ya changamoto kadhaa ambazo walikutana nazo, lakini ndio hivyo, mashindano haya barani Afrika tunafahamu lazima ujipange kwa namna yoyote, ikiwemo ni fitina na staili nyingine yoyote ile. Wananchi karibuni sana nyumbani nchini Tanzania, tujipange kwa TPL, tujue namna gani ambavyo tunaingia hivi sasa moja kwa moja na kuweza kuona tofauti, nguvu kubwa na yale ambayo yapo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kikosi chenu, lakini wachezaji wenu pia, na tunaamini kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi?